Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwa fursa hii na kwa jioni hii na usiku huu wa leo ambao tumefikia hapa tulipofikia leo. Huu mchakato na uko ndani ya Chama cha Mapinduzi na umeanza toka mwezi wa 7, na leo ilikuwa ni siku ya kupiga kura kwenye kata zetu. Namshukuru Mungu kwa sababu matokeo ndo hayo ambayo katibu ameyatangaza kwamba nimeongoza kwa kura hizo 2540 na sehemu, kati ya wagombea ambao tulikuwa ni watano. Kwa hiyo kwa sababu mchakato bado wa chama unaendelea kama katibu alivyosema, lakini lazima asome matokeo yale kwamba nani ameongoza. Kwa hiyo ninawashukuru tu watu wote ambao wamekuwa pamoja nami katika jambo hili ambalo pia limetuchukulia muda mrefu, na ukizingatia hata mpaka sasa unaona watu bado wako hapa wanasubiri. Walikuwa na hamu kubwa pia ya kusubiri kupata matokeo ya jambo hili. Kwa hiyo pia nawashukuru watu wote ambao pia wameungana na mimi katika hili, na hii nayo pia ni hatua kubwa kwa mchakato huu, ni hatua kubwa, ni sehemu muhimu kwamba ukiivuka wewe mwenyewe inakupa fursa kubwa zaidi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba lakini pia imetuthibitishia kuonyesha kwamba chama chetu kwa kweli ni chama chenye haki. Hofu yetu na hofu ya walio wengi hapa ilikuwa ni kwamba saa zingine inawezekana mtu akashinda na asipewe nafasi ya kutangazwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kura nimepata na chama kimenitangaza pia kwamba nimeongoza kwa kura, na ukizingatia pia watu ambao tulikuwa tunashindana nao pale walikuwa pia na wao ni watu muhimu ambao wana nafasi pia. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mungu. Mimi nawashukuru wananchi wote wa jimbo la Bunda mjini kwenye kata hizo 13 kwa namna ambavyo pia wameendelea kuniamini, na hii imeonyesha imani kubwa kwao kwangu kwamba wananiamini, lakini na mimi pia ninawaamini na nitaendelea kuwatumikia endapo nitaendelea kupewa nafasi zaidi. Asante sana.